Mheshimiwa mgeni rasmi, NMB tumeamua kushirikiana kwa pamoja na jamii inayozunguka hospitali ya wilaya ya Namtumbo kwa kuchangia vitanda vitano vya kulala wagonjwa pamoja na magodoro yake, vitanda viwili kwa ajili ya kina mama wakati wa kujifungua na mashuka 25, vyote vikiwa na thamani ya shilingi milioni 10. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama NMB tumekuwa mstari wa mbele kuchangia huduma za kijamii kwa lengo la kurejesha sehemu ya faida kwa jamii yetu. Kwa zaidi ya miaka 8 mfululizo tumekuwa tukitoa 1% ya faida tunayoipata. Na katika kutoa huku tunatoa kama sehemu ambayo hatuwezi kuchangia maendeleo kwa kuchangia kila kitu au kwa kuchangia kila msaada unaoomba, lakini kwa nafasi hii ambayo tunaipata tunaona kwamba imeweza kusaidia maeneo mengi.
Serikali iliposikia wananchi wa Namtumbo wameamua kujitolea wenyewe kupitia marathon wanajenga hospitali ya wilaya, ikaamua katika zile hospitali zake 67 mpya nchi nzima ikaipatia Namtumbo bilioni 1 na milioni 500 ili tuendeleze ujenzi wa hospitali yetu. Tunaishukuru sana serikali. Lakini haikuishia hapo. Baada ya kuona Namtumbo pia tumefanya vizuri, kwa sababu ile bilioni 1.5 alileta kwa ajili ya kujenga majengo 6, lakini Namtumbo tukajenga majengo 8, na siku anakuja kukagua wakakuta la 9 tumeshajenga msingi. Waliamua kutuongezea milioni 300. Kwa hiyo serikali imetupatia bilioni 1 na milioni 800 kwa ajili ya ukamilishaji wa ujenzi wa hospitali ya wilaya. NMB wakasema jamani, NMB hao tumeanza nao zamani, wameshajenga vizuri, bado tu umalizaji wa majengo mengine ambayo ni majengo ya ziada. Tusikae mbali nao, sisi siku zote tupo karibu na watu, kwa sababu bado hospitali ilikuwa haijaanza kulaza rasmi, sababu tulikuwa tunafanya huduma za nje OPD, kwa sababu bado serikali hatujaleta vifaa vya kuweza kulaza wananchi. Ila sisi wenyewe wilaya ya Namtumbo kupitia kwa jembe letu mkurugenzi, tuliamua kuanzia mwaka jana tutaanza kulaza, tukaanza na vitanda 10, na ndio NMB walivyofanya. Baada ya meneja kumwambia bwana, pale tumeanza kulaza kwa nguvu zetu wenyewe, akasema hapana, na mimi ngoja niongeze mchango wangu. Wametuletea vifaa vya milioni 10.